Straight kutoka Njombe hapa, makao makuu ya wilaya CCM. Hii ni ofisi ya CCM wilaya ya Njombe, hapa hapa mjini Njombe. Tuko na kamanda, wanasema ni katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Njombe, au sio? Hawa ndio maninja wa CCM. So tuko naye hapa na tunampa nafasi aweze kutuambia mkoa wa Njombe na siasa uko ikoje.
Kwa majina naitwa Erasto Gaspar Ngole, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe. Kimsingi kisiasa mkoa wetu uko vizuri. Tunazo wilaya nne, wilaya ya Makete, Wanging'ombe, Ludewa na wilaya ya Njombe. Majimbo yote ya uchaguzi mwaka 2015 Chama cha Mapinduzi kilinyakua, lakini katika mkoa wetu tulipoteza zaidi ya kata 15 zilikwenda upinzani, na namshukuru Mungu mpaka sasa zaidi ya kata 12 zimesharudi, ziko mkononi mwa Chama cha Mapinduzi. Kisiasa tuko vizuri sana kwa sababu Mheshimiwa Rais na wabunge wetu pamoja na madiwani wametekeleza kwa zaidi ya 100% ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi wamejenga imani sana kwa CCM. Wananchi wamejenga imani kubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunakokwenda kwenye uchaguzi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasimamia ile misingi iliyoasisiwa na waasisi wetu wa chama chetu cha Mapinduzi, kwa maana ya Mwalimu Nyerere na rais wa kwanza wa Zanzibar. Lakini pia tunatembea kwenye njia ambazo Mzee Magufuli ametuonyesha. Ninachoweza kusema kwa Njombe, wale watoa rushwa ambao wamezoea kuingia madarakani kwa njia za ujanja ujanja, wakati huo umeisha. Mimi kama msemaji wa chama na wenzangu waenezi ngazi za wilaya tumejipanga vizuri kuhakikisha tunawapata viongozi bora, viongozi walioiva, viongozi wanaotokana na wananchi, viongozi wenye uchungu na Njombe, wenye viongozi ambao wana hofu ya Mungu, ili mwisho wa siku vyama vya upinzani vikiteua wagombea wao wakilinganisha na wagombea ambao wametokana na Chama cha Mapinduzi, wawe hawana la kufanya mbele ya wagombea wa CCM na mbele ya CCM. Tumejipanga vizuri. Mungu akitusaidia mwezi wa 12 tutatoka kifua, mwezi wa 10 tutatoka kifua mbele.
Cha mwisho kabisa, unawaambia nini sasa wana Njombe na Watanzania wote kwa ujumla, hasa katika eneo zima la kupiga kazi ili tufikie uchumi wa?
Ninachoweza kusema hakuna siasa nzuri kama ile inayohusisha na kazi. Siasa ni kazi na kazi ni siasa. Ninawaomba wana Njombe tupige kazi. Mkoa huu ni mkoa wa kazi. Kama unavyoona pilika pilika zimekuwa nyingi, watu hawakai nyumbani, watu wako mashambani. Kuna zao la parachichi, kuna miti ya nguzo, kuna miti ya mbao, kuna mazao ya chakula, kuna mazao ya biashara. Watu wakafanye kazi. Siasa ni kazi, na Mzee Magufuli ambaye ndio kiongozi wetu namba moja anasisitiza tufanye kazi. Pamoja kuna corona, kuna ukimwi, kuna nini, hivyo vyote vitafutika kwa kufanya kazi. Watu waende wakafanye kazi. Siasa ya sasa inataka tufanye kazi, tuwajibike, kila mmoja ale kulingana na urefu wa kamba yake. Mmeona Magufuli anavyoshughulika na mafisadi, wezi, majambazi, wote sasa wako jela. Tujifunze, tutoke tukafanye kazi.